Tuangazie taarifa nyingine na ni kwamba mwanaume mmoja kutoka kijiji cha Nguuni, Mwingi Magharibi, kaunti ya Kitui aliwaongoza maafisa wa DCI hadi mahali alikomzika babake aliyemuua miaka 2 iliyopita. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, Muse Ngui alimuua babake Ngui Ngunza na kumzika kwenye shamba la familia kisha kudai kuwa babake alisafiri. Baada ya tukio hilo, alitoroka alipodaiwa kuwabaka na kuwapa mimba dada zake wawili. Alikamatwa wiki 2 zilizopita eneo la Matuu, kaunti ya Machakos, na baada ya kuhojiwa aliwaongoza maafisa hadi kaburi ambako mwili wa marehemu ulifukuliwa.
Kaza mwana ni kazi ya Mose Ngui ambaye anasemekana kwamba alimuua babake endapo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Tulifahamishwa na watoto wakatuambia ya kwamba babu yao hawamuoni. Tulijaribu kumtafuta, tukaenda mahospitali, tukaenda mochwari, kila mahali, lakini hatukumpata. Lakini mwaka uliopita akapatikana na kosa lingine, na hapo akajificha, akatoroka, na tulifanya juu chini, tukamtafuta, tukaripoti, na DCI wamekuwa wakifuatilia lile jambo, na hatimaye Mzee alikamatwa kwa kosa la kumbaka mtoto wake.
Kulingana na vile iko, sisi hatukuwa tunajua kama yeye ndiye alimuua. Ile kitu ilikuwa wakati alitoroka, ndio sasa watu walianza kutaja taja yeye ndiye aliua mtoto. I mean, ndiye aliua baba yake. Wengine walikuwa wanasema watoto wanajua kile kilifanyika, lakini mimi kwa vile hii ripoti ilikuwa imepikwa, I mean, ilikuwa reported one police station, mimi sikuwa nashughulika na hiyo maneno. Nilikuwa nangojea tu wakati polisi wataendelea na uchunguzi yao mpaka wapate ile kitu ambaye